Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Magufuli.
Hiyo siyo sherehe. Ni mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe akiongoza wananchi wa kata ya Mabanda halmashauri ya mji wa Handeni pamoja na viongozi wa wilaya hiyo katika msalagambo wa kuchimba vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja, lakini akatoa neno kwa wanasiasa ambao wanakataza wananchi kujitokeza kwenye shughuli za maendeleo kama anavyofafanua.
Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana itikadi yoyote ya chama. Barabara zikitengenezwa wanapita watu wote, wakafu wanapita, wa CCM wanapita, wa Chadema wanapita. Uongo kweli? Madarasa haya tukijenga, watoto ambao wazazi wao ni kafu watasoma, watoto ambao wazazi wao ni CCM watasoma, watoto ambao Chadema wazazi ambao Chadema watoto watasoma. Uongo kweli? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaamua kuzuia maendeleo, huyo ni mbinafsi, tusimkubali. Anataka watoto wetu waje kuwa watumwa, na sisi Handeni hatukubali watoto wetu kuwa watumwa.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule amesema vinahitajika vyumba vya madarasa 35 kati ya 13 vilivyopo sasa.
Tuna upungufu wa vyumba sio chini ya 35. Shule yetu ya Misima ina takribani watoto 2200 na kitu. 2200 na kitu. Kwa hesabu ya kawaida, kwa kuwa darasa linahitaji watoto 45 ili darasa likalike na mwalimu afundishe. Ukigawa kwa 2200 na kitu, tunahitaji mikondo sio chini ya mikondo 40. Mikondo 40. Na mikondo iliyopo pale sasa hivi ni mikondo 13. Kuna vyumba viko 14, lakini kimoja kinatumika kama ofisi ya walimu.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda kupitia katibu wake Kaboga Hassan amesema kuwa atahakikisha anatoa fedha kwa ajili ya majengo hayo.
Toka Kigoda amepata ubunge mwaka 2015, ameweza kuchangia zaidi ya shilingi milioni 70 kupitia fedha za mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madarasa na kuimarisha miundombinu ya madarasa ambayo ilikuwa haiko sawa, lakini vile vile alichangia fedha kwa ajili ya ununuzi wa madawati. Kulikuwa kuna upungufu mkubwa wa madawati. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 70 zimetumika kwa ajili ya uchangiaji kwenye elimu.
Baadhi ya wananchi wa Mabanda wamekiri kwamba hali ni mbaya, kwani shule yao ina wanafunzi wengi kuliko uwezo wake.
Ukikadiria kwa darasa moja pale shuleni tulikuwa tunakaa zaidi ya wanafunzi 160. Kilichonivutia kuja hapa, kuna kazi hapa ya wananchi kuja kuchimba msingi, kama nijitokeze ili wadogo zangu wapate madarasa mengi.
Tumeamua kujitokeza kwenye msalagambo huu kujenga msingi wa shule kwa sababu wanafunzi ni wengi, madarasa ni machache. Kwa hiyo tumeamua kuongeza shule.
Katika zoezi hilo la msalagambo, Gondwe alifanya harambee na kukusanya fedha ya jumla shilingi 1,849,000, vikiwemo vifaa, mifuko ya saruji 249, mchanga tripu 24, mabati 20, milango 4 pamoja na mafuta lita 20.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.